Ukipoteza muda, muda utakupoteza. Mwambie jirani yako, ukipoteza muda, muda utakupoteza. Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Tumieni vizuri muda mlionao. Tumieni. Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 mstari wa 16. Tumieni vizuri muda mlionao. Tumieni vizuri muda mlionao. Tumieni vizuri muda mlionao. Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za ovu. Unapopanga kutumia vizuri, unakomboa wakati. Unakomboa wakati. Ukiua muda, muda utakuua. Ukiua muda, muda utakuua. Ndio maana lazima uchangamkie fursa. Wagiriki walikuwa na sanamu ya muungu wa fursa, opportunity, ambayo alikuwa huku mbele kusoni ni sanamu ina nywele nyingi, lakini huku nyuma hakuna nywele. Inaonyesha fursa ikija uishike, ina nywele, lakini fursa ikishaondoka huku nyuma hakuna nywele, kuna upara, hakuna mahali pa kushika. Changamkia fursa, changamkia fursa, changamkia fursa. Tunasoma kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 11 juu ya wakati, juu ya wakati. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kuua. Kuna wakati wa kuua. Si kuua watu, ni kuua vitu fulani. Kuua vitu vya. Kuna wakati wa kukumbatia na wakati wa kuacha kukumbatia. Inaelezea juu ya wakati. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila kitu kina lengo lake. Kila kitu kina lengo lake. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kuzaliwa sio lazima tu unapozaliwa hivi, hata unapomaliza chuo unazaliwa. Chuo ni alma mater, chuo ni mama, unazaliwa. Na mtoto anapozaliwa anapata shoko, analia. Unazaliwa, unazaliwa. Kuna wakati wa kufa, sio lazima utakapoaga dunia. Kitu kibaya ni vile vitu vinavyokufa tukiwa bado hai. Matumaini ya kifa ni jambo baya. Ndoto zikifa ni jambo baya. Vitu vinavyokufa wakati tukiwa hai ni jambo baya. Kuna wakati wa kupanda. Kuna wakati wa kupanda. Unapanda mawazo mazuri, unapanda nini? Akiba haiozi ikioza inuki. Akiba haiozi ikioza inuki. Wekeni akiba. Mwambie jirani yako, wekeni akiba. Kampuni ya simu ya Safaricom ina mtindo ambao unaitwa Bonga Point. Ukiweka vocha ya shilingi 5,000 wanakupatia pasenti fulani. Hiyo pasenti inaitwa Bonga Point. Bonga Point. Na baada ya muda unaweza hata ukapata simu kwa kutumia Bonga Point. Ni mtindo wa akiba. Unapoweka akiba unaweka Bonga Point. Unapotoa zaka unaweka Bonga Point mbinguni. Mwambie jirani yako, weka Bonga Point mbinguni. Naomba tusome kwa haraka sana. Kwa haraka sana, au nitawaelezea Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 hadi wa 24. Mwanzo sura ya 25 mstari wa 21 hadi wa 24. Nitawaelezea kwa ufupi na kwa haraka. Rebeka mke wa Isaka alikuwa na mimba. Alipokuwa na mimba, watoto wawili waligombana huko, watoto waligombana. Akajiuliza nini? Maana mtoto huwa anajigeuza, lakini hao walikuwa wanagombana. Malaika akamwambia, una mataifa mawili na watu wa aina mbili. Una mataifa mawili na watu wa aina mbili. Akazaliwa Esau na Yakobo. Tuna watu Esau na watu Yakobo. Wakazaliwa, tuna watu Esau na watu Yakobo. Ndio maana akasema una aina mbili za watu na aina mbili za mataifa. Kuna mataifa Esau na mataifa Yakobo. Naomba twende taratibu. Naomba twende taratibu, namalizia. Biblia inasema watoto wakakua. Watoto wakakua, Esau akawa mwindaji na Yakobo akawa mkulima. Akaseto akawa setra.
Siku moja Esau anatoka kuwinda, alikuwa amebeba mawindo, akamkuta Yakobo amestarehe, ameridhika. Akasema, naomba dengu, mimi nazimia, niko karibu kufa. Akasema, nipe haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Akasema, haki ya mzaliwa wa kwanza inanifaa nini? Mimi nipe chakula. Akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Esau akuthamini haki ya mzaliwa wa kwanza, akaiuza. Na ile haki ya mzaliwa wa kwanza haikuwa na maana wakati huo, ilikuwa na maana wakati ujao baba yao atakapoaga dunia, haki ya mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Yakobo akanunua wakati ujao kwa bei rahisi, akanunua wakati ujao kwa bei ya dengu, akapata haki ya mzaliwa wa kwanza. Napenda nikwambie, nunua wakati ujao kwa bei rahisi. Unaponunua kiwanja sasa hivi, miaka 20 ijayo itakuwa ni dili kubwa, itakuwa na thamani kubwa. Mwambie jirani yako, buy the future. The future is cheap when you buy it now. Buy the future. Unaposomesha watoto, unanunua wakati ujao kwa bei rahisi. The future is cheap when you buy it now. Yakobo alinunua wakati ujao kwa bei rahisi kutoka kwa Esau. Na ulikuwa ni mkataba, ulikuwa na ofa, ulikuwa na acceptance, ulikuwa na consideration. Ni mkataba, ni mkataba. Yakobo, una watu wa aina mbili, watu Esau na watu Yakobo. Yakobo ananunua wakati ujao kwa bei rahisi. Na mwisho wa siku, Mungu wetu sio Mungu wa Esau, Mungu wetu ni Mungu wa Yakobo. Naomba nunua wakati ujao kwa bei rahisi. Mungu wetu ni Mungu wa Yakobo. Esau yeye alikuwa tu anawinda, naenda kuwinda, afikiri kutumia mbinu za kisasa, afikiri zero grazing, anafikiria kuwinda winda tu. Yaani Esau anatumia mbinu zilizopitwa na wakati, atumii kisasa. Ili kanisa naona zinatumia teknolojia, mbinu za kisasa. Ili kanisa ni Yakobo. Yakobo alitumia mbinu za kisasa, zero grazing, akaanza kufuga, haendi kuwindawinda, alitumia mbinu za kisasa. Naomba tumia mbinu za kisasa. Na Yakobo alipotaka kupata baraka ya baba yake, alimwendea mama yake anayejua kupika chakula, alimwendea mtaalamu wa mapishi. Naomba tumia wataalamu. Ndoa yako ina shida, tumia wataalamu. Una mipango, tumia wataalamu. Yakobo anatumia wataalamu. Alipotaka kupata chakula, Yakobo hakwenda mbali, alienda nyuma ya nyumba akapata mwanambuzi. Naomba usiende mbali, dig the gold where you are. Chimba dhahabu pale ulipo, pale ulipo chimba dhahabu, pale ulipo chimba dhahabu. Hey, namaliza mchungaji. Namaliza. Wanaopenda kuwa Yakobo wainue mikono. Mungu wetu ni Mungu wa Yakobo, sio Mungu wa Esau. Ningependa kumaliza. Unapopanga, muingize Mungu kwenye mipango yako. Kuna miti mitatu ilikuwa na ndoto. Mti mmoja ukasema, mimi nataka nikue, niwe mti mrefu sana, niwaonyeshe watu mbingu ilipo. Mti mwingine ukasema, mimi nataka niwe mti mnene sana, wanikate watengeneze kitanda ambacho atalala mfalme. Mti mwingine unasema, mimi nataka niwe mti mkubwa sana, wanikate watengeneze meli ya kusafirisha wafalme. Miti yote haikupata ilichokiomba. Mti mmoja walikata ukiwa mdogo sana, wakatengeneza kifaa cha kulishia ng'ombe na kunyweshea ng'ombe. Hicho kifaa ndipo alipolala Yesu, mfalme wa wafalme. Au kupata ulichokitaka, lakini ulikipata kikubwa zaidi. Mimi nakwambia, unapoomba Mungu anaweka na nyongeza, anaweka na addition, utapata kikubwa zaidi. Mti ule ambao uliomba uwe meli kubwa usafirishe wafalme, Waliukata na kutengeneza mtumbwi ambao Yesu, mtumbwi wa Petro, Yesu aliuomba mtumbwi wa Petro akautumia kuhubiri, ukapata kitu kikubwa, maana alisimama mle mfalme wa wafalme akahubiri. Mti uliomba uwe mti mrefu sana, waonyeshe watu mbingu ilipo. Waliukata kabla hujawa mrefu sana, wakatengeneza msalaba alipotundikwa Bwana wetu Yesu Kristo. Msalaba huo unatuonyesha mbingu ilipo. Baada ya dhiki faraja. Unachoomba kiwa kidogo, weka Mwenyezi Mungu humo. Omba Mwenyezi Mungu azidishe, atoe picha kubwa. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. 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 Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Ngoja nitawaambia. Tumsifu Yesu Kristo. Sura ya kwanza ya kitabu cha Mafanikio Yote Yana Sababu Lisilowezekana Inawezekana. Sura ya kwanza, kupanga ni siri ya mafanikio. Kupanga ni siri ya mafanikio. Asante sana, mbarikiwe.